Tunadhani tumemuona mnyama amekwea pipa kuelekea pale Dubai, Uarabuni. Watu wakwambia Simba hii ambayo wengi waliibeza kwamba bosi kaiterekeza. Simba haina pesa, inakuwaje sasa kikosi kizima kimelipiwa tiketi, lakini pia hoteli nzuri wamefikia kule. Hii vipi Simba?
Yule ni rais wa nini, rais wa heshima Mo Dewji. Kama tunavyojua kwamba Mo Dewji aliye mwenyewe pia alikuwa yuko Dubai kwa muda mrefu. Na pia Simba jambo hilo kufanyika sio jambo la kushangaza, labda jambo la mara moja, kwa sababu hata hii ukiangalia pre-season yenyewe alienda kufanya Egypt karibia mwezi mzima. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida, kwa sababu kocha mpya kaja, anahitaji apewe muda ndani ya wiki, aangalie kikosi vizuri, sehemu yenye utulivu, refresh mind, aangalie kikosi nini atakinoa, vipi atakabiliana na wapinzani wake na vipi ataweka squad yake vizuri. Ndio maana unaona ameenda kukua pipa ndani ya hii wiki moja. Dubai sio mbali hapa, masaa mangapi tu, masaa 5 sio masaa 6. Kwa hiyo wameenda kufanyaje kuweka mambo yao sawa ili wapate kufanyaje, wakirudi wawe wako vizuri ili wajipange kwa ajili ya ushindani.
Wapo ambao wanakuambia kwa kipindi hichi ambacho Simba yuko nafasi ya pili, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara na michuano ya kimataifa, Simba alitakiwa abakie hapa hapa afanye usajili vizuri, ili kuhakikisha anajiweka imara, lakini sio nje. Nje ni kwamba anaenda kutumia matumizi tu makubwa ambayo pengine yangeweza kusajili hata mchezaji mwingine mkubwa akaja kuisaidia Simba.
Kwanza waelewe tu wa mashabiki, ile ni invitation, mwaliko. Ukialikwa, mfano leo umepigwa simu Bwana Bato au One Touch bana, hebu twende, hebu njoo bana kwangu hapa Kigamboni, kuna kitu nimekuzawadia. Mwaliko si kwamba anapokuita si kwamba atagharamia kila kitu. Wewe ni sawa sana nauli yako tu kwenda. Tena mwingine anaweza akakutumia hata nauli au usafiri akakuletea. Kwa mna hasara. Kwa hiyo wao swala la usajili lipo kama kawaida, na mchezaji anaweza akasajiliwa kesho akaenda zake Dubai akajiunga na timu. Umeelewa? Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Dubai kama nilivyokuambia masaa 5 au 6. Ni sawa na mtu kutoka kato. Yaani mtu aletoka na basi hapa kwenda Mwanza anaweza kachelewa kufika kuliko mtu anatoka na ndege akaenda zake Dubai akawahi kufika. Unaweza kutumia masaa 12, mwenzako akatumia masaa 6. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana. Anaweza kasainiwa saa 2 asubuhi, saa 10 yuko zake Dubai anafanya mazoezi na wachezaji. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana vyote. Kwa hiyo siku zimebaki na tarehe 15 dirisha linafungwa. Kwa hiyo wao waende tu Simba wakafanye nini maandalizi yao, na imani maandalizi yatakuwa mazuri, na watakao waachwa wakirudi watatafuta timu nyingine, watakao ongezwa watajumuika na timu ili mambo yaende sawa.
Unataka useme kwamba kuna wachezaji pengine wanaweza wakaachiwa wakiwa kule kule kama ilivyokuwa kwa Meddie Kagere na Mugaru.
Ili kuongezeke watu lazima watu waondoke. Na pia nimeiona pia tetesi inaonekana kwamba TFF wanataka kuboresha zaidi wachezaji wa kigeni wawe 15. Hiyo kwangu mimi naona ni nzuri kwa sababu itawapa pia ushindani wachezaji wetu wa Bongo ili kushindana. Leo hii unamuona Mzamiru Yassin anavokaza pale katika kiungo ili acheze. Hiyo ni matunda kwamba ile ushindani. Wanaletewa watu ambao ni washindani. Kwa hiyo unavyoona katika Mohamed Hussein au labda Shomari Kapombe anavyojikaza, ehe, hiyo the same kama unavyoona. Kwa hiyo sasa kwa TFF kuongeza watu inawezekana kwa hiyo nafasi kuongezeka ikawabeba au wachezaji wengine wakaendelea kubaki, wakaongezwa wengine wa kigeni, au wengine wakapungua wakatoka kwa mkopo, wakaja wengine wakasajiliwa. Vyote vinawezekana. Na wengine wakabaki wanacheza kafu, wengine wakabaki wanacheza ligi ya ndani. Vyote vinawezekana.
Pre-season hii fupi itakuwa ina faida ipi kwa makocha wa Simba? Sasa huyu kocha mpya ambaye amesajiliwa, amejiunga hivi karibuni.
Mimi naona pre-season hii kwa Robertinho itamsaidia kwa sababu ile squad kwanza atapata simu ya utulivu. Amna ambayo ina disturbance yoyote, watatulia, timu ataiona, ataangalia mifumo yangu niweke vipi, wachezaji vipi, wapi wananifaa katika hii mifumo yangu, na atapata kuwatambua wachezaji na atapata kujuana. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwa Simba ni kitu kizuri wamefanya na itawasaidia kwa upande wao. Ndio.
Unavyoona makocha watatu, Mgunda, Matola, Robertinho. Simba hii unaiona, wapo ambao wanaamini kabisa labda msikilizano hautakuwa mkubwa kutokana wana makocha wale wa wenye class kubwa. Tukumbuke pia Matola ametoka kusoma juzi kati, ameongezeka daraja pale, wako makocha watatu. Kwa hiyo kila mmoja atataka kujiona yeye ndio zaidi ya mwingine. Huoni inaweza kuleta shida?
Hilo mimi siwezi nikaamini kwa sababu Matola klasi yake ipo, lakini sidhani sio kumzidi Mgunda. Mgunda klasi yake ni kubwa na Robertinho na pia ni klasi yake ni kubwa. Kilicho kwa pale ni kwamba lazima respect iwepo. Alafu pia vitu vitakuwa vingi, ujuzi utakuwa mwingi, ndio itakuwa ni nzuri kwa timu. Robertinho leo hii soka la Tanzania lijui. Juma Ramadhani Mgunda soka la Tanzania analijua. Suleiman Matola soka la Tanzania analijua. Wao watamsaidia Robertinho kuhudumu pale na kuweka mifumo yake kutokana na ligi yetu tucheze vipi. Kwa kwangu mimi ni nzuri. Na ukiangalia mambo ya makosa yanatokea. Kocha anaweza kapigwa red card kutokana na nini, akafungiwa mechi tatu. Ukiangalia Juma Ramadhani Mgunda kwa klasi yake anaweza kasimama. Kama mfano anacheza klabu bingwa, anaweza kasimama akaendelesha gurudumu kama kawaida, watu wakaendelea. Hiyo ni advantage yake, ni advantage moja hii. Umeelewa? Kama ulivyoona jinsi Simba alivyoondoka yule kocha Zoran, walibidi wamlete Juma Mgunda kwa sababu Suleiman Matola ana qualifications za kusimama. Leo hii akiwa Juma Mgunda, hata kocha akipata dharura, hata kocha akipigwa kadi, anaweza kusimama Juma Mgunda na timu ikaendeshwa kama kawaida na watu wakashinda kama kawaida. Kwa hiyo kwa kimoja ni advantage kwa Simba, na pia wanaboresha kikosi chao na pia nguvu itazidi kuongezeka.
Unadhani kwa nini Simba wameweka utaratibu kwa siku za karibuni kwamba mapumziko kidogo nje ya nchi, mapumziko kidogo nje ya nchi, lakini vilabu vingine kama vikubwa tuzungumzie Yanga na Azam, pre-season kubwa iliyopita hawakupata nafasi hiyo, lakini hata ya mwaka huu hii ya dirisha dogo hawana nafasi hiyo. Hii vipi?
Hiyo ni maamuzi tu, sababu ni ile management yao wamekubaliana au mikakati yao, kwa sababu kuna katika ile schedule ya timu lazima kuwe na timetable ya mwaka mzima. Timetable yetu sisi, kuna kipindi tutakuwa na live, kuna kipindi tutakuwa na mapumziko. Mapumziko yetu tutayatumia vipi? Vile ni vitu ambavyo tayari vishapangwa. Kitu kama cha hii cha Dubai, dini Simba kwenda Dubai ile ni voluntary tu. Ni kwamba Simba asingetoka kwenye mashindano ya Mapinduzi, leo ungemwona Simba asingeenda Dubai, angeendelea kule kujinoa kama kawaida. Lakini Simba leo ametoka kwa Mapinduzi akapata invitation ambayo hiyo naweza nikasema katika ratiba zao haipo, lakini ni kitu kizuri pia kwa wao. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ni mipango. Sio kama Yanga hana uwezo wa kwenda nje, wanao uwezo wa kutaka kwenda hata wapi, kwenda hata China wakafanya hiyo nini yao, lakini tu ni mikakati yao tu, bana yetu sisi tusiende huko, tutabaki Africa Town, tutafanya mambo mengine. Kwa hiyo kila kitu, kila timu ina mwongozo wao, kila timu ina ratiba zao. Mimi naona kwa Simba ni kawaida kwao kwa pipa kwenye kipindi kama hichi.
Neno la mwisho la kumalizia Rauzinho kuhusiana na mambo yote ambavyo yapo kwa sasa hivi. Watu wanajiandaa na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia hata kwenye ligi kuu. Unaiona wapi mipango ya usajili ukiangalia hasa kwenye michuano hiyo ambayo iko usoni?
Nachoshauri tu wao katika usajili wao, wasisajili kwa miemko ya mafans. Wasajili kutokana na timu ina uhitaji nini. Timu inahitaji kiungo, timu inahitaji beki, timu inahitaji striker. Tumsajili striker ambao atakidhi nini quality yake ya kwenda kucheza na kusaidia katika klabu bingwa au ligi. Tusisajili mchezaji kwamba mashabiki wamekuja tu wamekunywa viroba vyao, wamefanyaje, wamepiga kelele pale tunamtaka mchezaji fulani, kwamba wao waenda wakamfanyaje, wakamsajili au tu hamasa za nini. No. Msajilini wachezaji kutokana na matakwa ya mwalimu na matakwa ya nini ya kwamba yule mchezaji anahitajika kwa shida fulani. Kwa hiyo ndo maana ninachotaka kuwashauri tusajili wachezaji wazuri pia, ili pia kukuza ligi yetu. Ligi yetu bado inaanza kutambulika. Endapo tukisajili wachezaji watu kutoka Nigeria, kama the same kama unavyoangalia mfano Senegali wamepata kuifuatilia timu yetu ya Simba Sports Club kutokana na nini? Na Pape.